Akasema anataka kutengeneza kama ushindani hivi. Sijajua kwa sababu ile kauli iliongelewa pale ama mlipanga before that na mlikuwa mnafahamu, na nyinyi je, mmeipokeaje katika ushindani huu?
Hatujapanga wala nini. Sisi tumepokea vizuri. Ukiangalia si tushafanya yetu. Tumefanya uwanjani pale viwanja vya Posta na wenzetu wanafanya tarehe 8 na amesema mziki mnene anytime watatangaza. So hivyo sisi tumefanya, tumeonekana. Kwa hiyo na wao wafanye waonekane. Ushindani, biashara imekuwa, hakuna vita. Ya, vita ikiendelea itaua artist, lakini ikiwa yenye positive way kama hii, mimi leo hii nikiona mic natamba kama nimepiga watu zaidi ya 24,000, natamba, sio? Wao wakija nao watambe, yani industry inakuwa, still the more industry inapokuwa, TRA wanakusanya kodi.
Ya majanti wakubwa watatu. Janti wa kwanza kaunguruma majuzi Wasafi Festival, ambapo 20% ya mapato yameenda Muhimbili kuwahudumia watoto wenye tatizo la moyo. Janti wa pili anaunguruma tarehe 8 Disemba Fiesta, na yeye ameenda uwanja wa Taifa. Janti wa tatu hajapanga ratiba, lakini muziki unaenda. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya stress za makao makuu ya nchi Dodoma, njoo ule bata kidogo Dar es Salaam. Naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Clouds Media pamoja na TigoFiesta kukualika rasmi tarehe 8 Disemba katika uwanja wetu wa Uhuru uje uone burudani ya hawa vijana ambao utaimisi baada ya leo kuelekea Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Na sasa ni zoezi la picha kwa utaratibu maalum ambao